Na ninyi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dada yetu Queen, Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa DC, Mwenyekiti wa Halmashauri, watendaji wetu wa halmashauri, ndugu zangu wananchi, wakiwemo wasafirishaji pamoja na machinga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru kwa nafasi hii kusalimia. Nafahamu kikao hiki ni cha kwako, umekuja kwenye jimbo letu kututembelea, tunakushukuru sana mama. Karibu sana, naomba tupigie makofi. Ana maeneo mengi ya kupita lakini amekuja kwetu. Kama mbunge wa jimbo nikushukuru sana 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 kwa kutenga muda wako asubuhi kuja pamoja nasi katika jimbo letu. Mengi yamesemwa na Mheshimiwa DC, lakini pia na mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa machinga pamoja na mwenyekiti wa wasafirishaji, mwenyekiti mkuu, kiongozi mkuu. Haya, wamesema mengi. Kubwa zaidi ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizi fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu hii ya machinga. Lakini pia nisiposhukuru wasaidizi wangu, Mheshimiwa madiwani chini ya mwenyekiti wa halmashauri, nitakuwa nakosea. Niko na diwani wenu Mheshimiwa Haruna, punga mkono. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa madiwani wamekuwa msaada mkubwa sana. Mimi kama mbunge wamekuwa wakinisaidia kazi za jimbo, lakini pia wao kuridhia kuunga mkono jitihada za serikali za Mheshimiwa Rais Mama Samia kutenga milioni 30. Manake mama ametuamsha, Mama Samia ametupa milioni 10. Lakini sisi kama halmashauri chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kololi, lakini na mkurugenzi wetu na msimamizi wa wilaya hii Mheshimiwa DC, ilikuwa jukumu letu kuhakikisha fedha hizi za mama hazipotei bure. Ndio maana tukatenga milioni 30 ili tukamilishe jengo hili. Tunashukuru siku ya leo umekuja kutuzindulia. Hatutoishia hapo na maombi yao tumeyapokea. Mwenyekiti wa machinga amesema tuna milioni 5 kwenye akaunti. Kamati yetu ya mfuko wa jimbo itakaa, tutajadili maombi yao. Kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mbunge wa jimbo ninapopeleka fedha hizi za mfuko wa jimbo lazima nikubaliane pia na wenzangu. Tutaangalia tufanye reallocation ya hiyo budget kwa mahitaji yao. Nishukuru sana jitihada za DC pia. Tulipokuwa tunawajengea choo pale, ndugu zangu, sikuwa peke yangu. Nafahamu Mheshimiwa DC pia alitafutia fedha. Kwa hiyo maombi yenu tumeyapokea, tutaifanyia kazi. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekamilisha ofisi siku ya leo na mimi ndo msemaji wao kama mbunge wao. Vijana hawa machinga wana jambo moja mezani kwetu. Wana jambo la kukaa pale wanakoishi eneo lile la TBA. Tumekutana nao kwenye vituo ni mashahidi na wawakilishi wao chini ya ofisi ya DC. Tumezungumza na TBA mara nyingi watu waachie, lakini TBA wenzetu walishakuwa na mpango wakitamani kujenga pale kama shopping mall, maeneo ya magorofa gorofa, na mimi pamoja na viongozi wenu tukaomba TBA kwamba machinga si rahisi sana kukaa gorofani akauza bidhaa zake, au mnasemaje? Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu wana machinga, kwa kuwa mimi ni mbunge wenu, diwani wenu yupo, DC yupo, Mheshimiwa RC ana wilaya nyingi, naomba niwaahidi kwamba tutaendelea kufanya mazungumzo hayo mpaka na TBA tutakapoelewana. Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu sisi mji wetu umeshapangwa. Tungekuwa tuna eneo kubwa la kuwapeleka machinga wakae sehemu fulani, tungeachia tu eneo la TBA. Lakini niwaahidi kwa kuwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu chini ya viongozi wetu Mheshimiwa Queen pamoja na DC Lazaro na watendaji wake, na sisi kama wakilishi wenu tunaomba muendelee kutupa nafasi, mtupe subira. Mazungumzo yatakapoisha tutakuja kwenu tuwaambie tumekubaliana nini. Kwa sasa mazungumzo yako mezani, tumepata ofisi, tunashukuru. Lakini kwamba pale tunapokaa ninaamini hamtosumbuliwa mpaka mwafaka utakapopatikana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa nafasi. Kikao hiki ni cha kwako, tunakupenda, karibu Babati. Ndugu zangu machinga, tuko pamoja, kazi inaendelea. Mnasemaje? Tuko pamoja eh? Mama Samia oye! Asanteni sana.